Nimekosea. Simba ndio timu peke yake ambayo imecheza mechi zote, imescore mechi zote za kombe za shirikisho barani Afrika. Narudia tena. Ndio timu peke yake katika mashindano ya kombe la shirikisho ambayo imescore kila mechi. Simba Sports Club from Tanzania.
Kila mechi.
Kila mechi amescore goli.
Yaani wewe ingia uwanjani tu.
Mpaka anaenda makundi, kila goli, kila mechi kascore goli. Hiyo kwa hamna hiyo.
Tamba wana Simba.
Hiyo moja hiyo.
Mbili.
Pili, mpaka inafika Aprili, muda kama Aprili mwaka huu Simba itakuwa inatisha barani Afrika. Maana imekusanya ma MVP wote wa Afrika kwa mle.
Hata Azizi.
Mpaka makipa.
Mpaka Azizi.
Makipa, umeona makipa?
Azizi si MVP.
MVP wa zamani tunasema hawa wapya. Makipa wenyewe tuna kipa wa Guinea. Tuna kipa wa Tanzania na msaidizi wake. Sio, unanielewa? Hakuna klabu yote ambayo inafanya hayo mambo haya. Kusini mwa jangwa la Sahara ni Simba peke yake.
Hata Mamelodi afanya hayo mambo.
Leo angalia alivyoshinda leo. Nasema hivi, leo umeona alivyoshinda leo. Leo umeona alivyoshinda hapo. Ule ndio ukubwa ule. Watu wanachoa uwanja kuscore goli moja wanashindwa. Hata lile la penalty la kulazimisha imeshindikana. Uwanja wameachiwa, serikali wameachia uwanja, washabiki wamejaa uwanjani.
Mpira una matokeo matatu, mpira una
Mnashindwa kuscore hata goli moja, hata la kuscore, hata la uongo.
Goli la penalty hamna. Au la mkono wame
Ina maana hawana mazungumzo. Jana mtu mpaka kapongwa pa, refa anakuambia twende. Hapa mpaka uscore Azizi. Hapa hamna penalty.
Mazungumzo ya nani?
Sasa hii Simba imeona hii. Simba haina shabiki. Tena saa zingine hata washabiki wasipoenda, Simba lazima ishinde.
vibaya.
Lazima isi.
Na isiposhinda dakika 90, tunashinda 140. Goli inaingia ndio mchezo umeisha. Haujashuhudia hiyo?
Mimi sijashuhudia bwana.
Hajawahi
Haujawahi kushuhudia?
Dakika 140.
Ziliisha na kutajia mechi ambayo ziliisha za kawaida. Ziliisha za kawaida.
zikaongeza
Zikaongezwa zikaisha. Ikaongezwa dakika 1 na sekunde 22.
Una maana gani?
Simba akascore goli.
Hii tupe fumbo maana yake nini?
Kama hujaelewa utaelewa.
Mimi sijaelewa bwana.
Sasa aliyebaki kwenye nchi hii ni Simba Sports peke yake.
Bwana.
Ndio mwanaume peke yake aliyebaki wa mpira Tanzania. Mpaka mida yetu tunaenda mtamboni.
Usiseme hivyo.
Kuna watu wamelala kuanzia jana mpaka leo hawajaamka, hawaamini. Kila wakiwa kistuka tu anakuambia hivi naota au naambia ndio hivyo, Yanga haipo.
Umewapigia simu? Umewapigia simu?
Atafute jopo jopo, atafute jopo.
Na ashukuriwe Mungu aliumba mbingu na nchi. Yanga ingeendelea, mimi ningekonda, ningekuwa hivi. Kwa nini ningekonda?
Kwa nini?
Sasa mtu kwa sababu Yanga jana angefaulu, akaenda moja kwa moja makundi. Ina maana angetutoa kwenye nafasi yetu.
Sasa wewe umesema wazungumze.
Na hujanielewa? Yanga jana angeshinda, angeenda robo finali. Angetoka kwenye nafasi yetu. Wangekusanya nani za alivyoenda finali kombe la shirikisho mwaka jana, alivyoenda robo na hii angeenda. Sasa hiyo nafasi wataichukua wakati mimi mchungaji yupo, umewahi kuona wapi? Sasa hilo alipo.
Alipogo mchungaji wakiwepo.
Hiyo namba moja. Pili, unajua anaongoza ligi ni Simba au mmesahau?
Tukumbushane.
Simba ndio anaongoza ligi ya Tanzania.
Hebu wakumbushe.
Mpaka mida hii ligi ya Tanzania inaongozwa na Simba Sports Club.
Wakumbushe basi.
Na huku kimataifa kuna toto
Si mnaelewa? Kimataifa huku Simba anaongoza kundi.
baridi.
Wao wanasema wanakuja kuwekeza nguvu sasa huko kwenye ligi.
Bwana mimi bwana unashindwa, wewe unashindwa kunichanganya, unanichanganya. Nakwambia kwenye ligi Simba anaongoza kundi, anaongoza ligi.
Ndio wanakuja kuongeza nguvu huko sasa.
Pili, kwenye kombe la shirikisho Simba anaongoza kundi. Alafu timu bado tunaijenga.
Tunajenga timu bwana.
Hiyo ndio Simba anayekwambia hiyo.
Inajenga.
Sasa kwa kumalizia, kwa sababu tuongee tumalize. Kwa kumalizia, mpaka inafika Aprili, Mei, Simba hii ilikuwa inatisha barani Afrika. Nitakupa sababu 4 hizo uende nazo. Namba 1, nilikutajia mwanzoni ma MVP wote.
Mtakuwa nao.
Sio tuko nao, wapo mle. Kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, namba 2 kwa magoli mpaka leo. Ndio anaongoza kwa magoli. Wa kwanza ana 3, yeye ana 2. 3 3 3 2 2 2 2. Jean Charles Ahoua yumo. Lingine ambalo ulijui, Benjamin Mkapa, ule uwanja ni wa Simba. Sasa nitakufanuliwa ni wa Simba kivipi? Ule uwanja umeandikweje? Unaweza kunisomea umeandikweje? Umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium. Haujaandikwa National Stadium. Kinyume chake unajua nyuma yake ni nini? Uwanja wa Simba. Ndio maana Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu.
Toki mtu.